Ulinzi ukamilike sana Benjamin Mkapa. Yaani ikiwezekana askari wawe wengi kuliko washabiki.
Askari
wawe wengi sana.
Chuma.
Hii mechi. Hii mechi kama una pressure. Ah, Chama dispensary
Chuma, chuma cha Mjerumani. Hizi mechi zinakuwa na uswahili uswahili nje ya uwanja. Mwezi mtukufu. Je, tutegemea uswahili utakuwepo?
Ah, sasa ndio nitakwenda kupima imani hapa. Na ni tangazo umenikumbusha kitu. Chuma cha Mjerumani nasema hii mechi kwa sababu inapigwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sitegemei kuona watu kupita njia ambayo sio sahihi. Sitegemei.
Wakipita?
Sielewi hapo.
Hakuna imani tena.
Kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo wewe upite mlango usio sahihi kweli. Na hakuna kitu kibaya. Uwepo wa coach, uwepo wa mwamuzi Arajiga, naizungumza sahihi kabisa. Uwepo wa mwamuzi Ahmed Arajiga. Naiona hii mechi kuna timu huenda ikatenguliwa udhu hapa.
Timu gani?
Kuna timu huenda ikatenguliwa udhu.
Ipi hiyo?
Amini ninachokwambia.
Ipi hiyo?
Hii inabidi click. Uwepo wa mwamuzi Ahmed Arajiga kwenye hii mechi kuna timu huenda ikatenguliwa udhu.
Itapita mlango sio?
She ukutenguliwa udhu utakiwa kwenda kuswali. Si unanielewa? Na hili sio kosa kulisema. Kuna timu huenda itapoteza sifa ya kusali hapa. Sasa hatutegemei kuona timu kupita mlango sio rasmi kwa sababu ni mwezi mtukufu shekhe. Unapitaje mlango ambao sio sahihi? Au kwa sababu utakuja kulipa deni mbele ya safari? Haiwezekani. Tusifike huko.
So wanasema faini wao wameshazoea kulipa.
Kwa sababu ni mwezi mtukufu, tuheshimu mwezi.
Wewe unahisi wataheshimu kweli mwezi?
Na mimi nitashangaa chuma cha mimi. Nitashangaa vibaya mno.
Kweli mwezi. Kwa hizo timu zetu mbili.
Nitashangaa. Yes, nitashangaa.
Kariakoo. Wataheshimu kweli mwezi?
Nawaza na mimi hapa. Licha ya kuwa najua ni ngumu. Maana bila kamati za ufundi hali ni mbaya.
Mambo yameshazungumzwa sana huko.
Hali ni mbaya.
Watu wengi hawataki kuzungumzia.
Hali ni mbaya. Kwa sitegemei. Hii mechi ya tarehe 8 hii. Mwamuzi Arajiga. Kuna timu inakwenda kutenguliwa udhu. Kuna timu inakwenda kutenguliwa udhu. Leta swali lingine.
Bwana, kawaida ya mchezo wa mpira kwa dunia yetu ya leo, kiungo eneo la kati ndo mara nyingi huwaga linaamua mechi. Unavyoitazama Simba na Yanga tarehe 8, eneo gani ambalo litaenda kuamua mechi?
Kwa asilimia kubwa Young Africans wana wabunifu wengi sana. Na ndio maana haikushangazi kuona kwamba Yanga kuongoza kwa magoli, Yanga kuongoza kwa assist, ni kutokana na ubunifu wa asilimia kubwa kwa eneo zima la ushambuliaji, hasa viungo washambuliaji. Lakini kwenye battle ya 6 naona kabisa kwamba hii Simba ni kwamba ilijifunga kutokana na pressure ya Young Africans. Tena dakika za juu, lakini waliimudu sana Young Africans kwenye eneo zima la midfielders. Lakini kwa sasa naona kabisa kwamba Young Africans wanatakiwa kuwa na angalizo zito sana kwa Simba kwenye eneo zima la midfielders.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ya uwepo wa Kagoma ambaye amekuiva kwa hivi sasa, uwepo wa Ticha Ngoma amekuwa na kiwango bora zaidi cha kuweza kupiga pasi chonganishi ambazo zimezalisha sana penalty kwa Simba. Sasa naona kabisa kwamba ni ngumu kusema midfielders fulani wanakwenda kuwawini mazima. Hii ni game, na ndio maana kuna uchambuzi kabla ya game, sawa, na baada ya game. Kwa midfielders ambao wote wako vizuri, lakini Young Africans naona kuna kaubunifu fulani ambako wanako kwa asilimia kubwa. Lakini eneo la kiungo cha Simba waliwamudu Young Africans mechi iliyopita. Unanipata vizuri? Sasa kama wataamka vizuri vile na uwepo wa Mpanzu ambaye sometimes anakuja kuongezeka kama timu haina mpira, ni moja kati ya bato kubwa sana ambayo naitegemea kuiona katika eneo lile ambako Young Africans wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana. Sawa, lakini hata eneo zima la defenders wote ukiwatazama wana makosa ambao wanafanana. Sawa, hasa kama wanapata mashambulizi ya katikati, wana makosa ambayo yanayofanana. Licha kuwa Simba wanaonekana kuwa bora kwa maana ya kwamba hawajaruhusu goli nyingi tofauti na Young Africans. Lakini Yanga imefunga magoli mengi kuliko Simba. Umeona hatari yake hiyo? Yaani wamepishana magoli machache sana.
Ya kuweza kujifunga. Lakini Yanga hatari yao ni kubwa, ni kwenye kufunga. Sasa ukimtazama Shefondo Maloni kama atakuwepo, naye ni 50 kwa 50.
Atakuwepo, ameshatangaza.
Shamo Kalabwa naye ndio unavyomjua mwenzangu na mimi.
Mwenzako?
Abdulrazaki Hamza kweli ana utulivu ila spidi ndogo. Changamoto yangu hapo. Sasa hawa watu unaona upande wa kulia kuna Mohamed, wa kushoto kuna Mohamed Hussein. Huku kulia kuna Shomari Kapombe. Sasa unapokutana na mtu kama Jonathan Ikangalombo Kisinda mbunifu, sitaki lawama hii mechi.
Utaki?
Sitaki lawama.
Kisinda?
Kisinda mbunifu.
Jonathan Ikangalombo.
Shea anakimbia sana. Anapokea mpira fresh, anachia pasi fresh na yani pasi ambazo ni deep. Sasa unapokutana na watu kama hawa inabidi uwe makini sana. Makini sana. Vinginevyo utakuwa ni msiba. Utakuwa ni msiba.
Tutegemee hii mechi itakuwa na magoli mengi.
Naweza kusema kama timu hazitoheshimiana magoli yatakuwa yako mengi.
Kama
Lakini je, nani ana uwezo wa kumzuia mwenzie asifunge magoli mengi kwake? Ni swala la kusubiri.
Tutegemee Zile tano zitarudi tena.
Kwa sababu hiyo mechi mimi nitakuwepo. Inategemea kama Simba haitoingia na discipline kwa ubora wa Yanga kushambulia mapema, kwa sababu ili Nabii Elia Mpanzu, Kibu Dennis waendelee na mashambulizi ya spidi yenye ubora yale yale, kushinda ni uhakika. Lakini kama mnashambulia alafu mnaruhusu magoli, wanakata moyo. Ni kawaida kabisa, kwa sababu ili Mpanzu na Kibu waendelee kushambulia, maana yake Simba inabidi wasikoe magoli na wawe na uwezo mzuri wa kujilinda. Lakini kama wakiruhusu magoli, Mpanzu utamwona wa kawaida, kwa sababu utachoshwa siku zote. Ambaye anakuwa na magoli mengi wakati wa game inaendelea, anakuwa yeye ni boss, anakutuma wewe kazi, Zitapigwa biriani kama uchafu hapo.
Kafate kitu.
Maana yake nini? Lazima Simba wajipange kweli kweli, yaani ukweli sio pingika. Simba inabidi wajipange kweli kweli.
Kwa tafsiri hiyo, bwana chuma cha Mjerumani, Simba anakwenda tarehe 8 akiwa kama underdog dhidi ya Yanga.
Hilo halina ubishi, kwa herufi kubwa, tangazo la taifa, chuma cha Mjerumani. Yanga Africans inakwenda kama boss giant kwenye hii game. Simba inakwenda kama underdog kwenye hii game. Utaki takwimu za matokeo ya nyuma zinaeleza wazi. Wewe jifiche kwenye uchochoro wa kufuzu robo finali, jifiche huko huko, lakini kiuhalisia bila discipline ni failure. Simba inakwenda kama underdog, lakini Young Africans inakwenda kama giant, lakini lazima iheshimu Simba Sports Club kwa sababu hii ni dabi. Unaweza ukaingia kama giant. Haya mambo yaliwahi kuyakumba Simba. Kuna wakati Simba ambayo ni ya moto inaamini kabisa, mimi na Mugalu na Boko na MK14 si na Miquissone, hii game nakwenda kushinda. Mauya chwaka limejifunga, Bedani Morrison chwaka limejifunga. Kwa hiyo discipline ni muhimu sana, vinginevyo ni msiba. Na hii itokee leo Yanga ifungwe pale Jangwani, atawaka mengi.
Ikitokea
Yanga ikitokea ikifungwa yatawaka mengi sana.
Kwani kuna nini hapo Jangwani sasa hivi?
Eh?
Jangwani kuna nini mpaka
Aya, mengi yanafichwa kulingana na matokeo yanavyoendelea kwa hivi sasa. Huwezi ukayajua mengine. Wewe bado mtoto mdogo.
E bana, hiki kitendo cha Yanga kubadili makocha zaidi ya mara tatu akitangaza ubingwa mbele ya Simba ambaye ameanza na kocha mmoja, Azam vile vile akiwemo, tunaweza tukasema ligi yetu ni dhaifu au Yanga alikuwa ni bora zaidi ya wengine?
Katika kitu ambacho wanasimba wanatakiwa kuwa na maswali mengi kama likitokea hilo ambalo umelisema ni kuona kwamba ni hasara kwenye kikosi chao. Mpaka dakika hii tulitegemea kuona Simba mbali na kwamba imezidiwa kimchezo na Young Africans, kwa maana kwamba michezo kama kweli ingekuwa iko bora kwa 100% ile, hii Simba mpaka dakika hii tungekuwa tunazungumza lugha nyingine kwamba haikamatiki. Lakini ikitokea Young Africans imechukua ubingwa na kufukuza fukuza makocha, majibu ni mepesi tu. Cha kwanza, Yanga ina wachezaji bora, lakini wakaamua kutulizana, kutopeana pressure, wakafocus kwenye mechi zao na kuweza kushinda. Lakini kwa sababu Simba walishaandaa mtego wao mapema ambao huwezi kuwakamata popote. Leo hata kama ikitokea Yanga imechukua ubingwa na kufukuza makocha, kwa sababu wanachama na washabiki wa Simba wameingia kwenye mfumo wa siasa kwamba timu yao inajengwa, hakuna lawama. Wataamini tu kwa sababu mmechukua ubingwa, sisi tunajenga timu, lakini sio kweli.
Mlikuwa mnajenga timu ilikuwa hamna hela. Misimu ambayo Yanga Africans inachukua ubingwa. Maana yake nini? Hii timu ilikuwa inafeli bei sokoni za wachezaji na kuleta wachezaji wa level ya kawaida tu. Kwa sababu moja kati ya timu ambayo, moja kati ya kitu ambacho Simba kimewakamisha kwenye misimu mitatu Yanga Africans kwenda kuchukua ubingwa, kweli kwenye ligi lazima ipatikane bingwa. Lakini je, tunakuja kuangalia gap mpaka timu inakwenda kuchukua ubingwa ni gap la aina gani?
Yeah, sure.
Unakuja kuona Young Africans ilikuwa inachukua ubingwa na gap kubwa kulingana na udhaifu wa Simba wa wachezaji ambao wamewasajili. Wenzako wa wachezaji wazuri, wewe umeleta Babakari Sali, wewe umeleta si nani, si Koblani, si nani. Ndio hayo, unanipata vizuri? Yeah. Lakini ukileta washindani sahihi, kweli bingwa lazima apatikane mmoja, lakini gap la point linapungua.
Sasa.
Unanipata vizuri? Gap la point linapungua kwa asilimia kubwa. Ziko mechi ambazo Simba kwenye kipindi ambacho Yanga inachukua ubingwa imepoteza kwenye timu za kawaida kabisa.
Sasa.
Za kawaida ambazo hata ubora hazina.
Sasa.
Maana yake nini? Hiyo ni shoti. Wanipata vizuri? Hiyo ni shoti. Kwa hiyo nipende tu kusema tu kwamba Simba, Young Africans ikichukua ubingwa, wana Simba walishaandaliwa kisaikolojia. Yaani muda mrefu walishaandaliwa kisaikolojia, hakuna lawama. Ila Young Africans ikichukua ubingwa msimu huu inachukua ubingwa kwa ubora wake. Lakini ikitokea Simba imechukua ubingwa ndani ya ligi kuu msimu huu, ni pigo kwa uongozi wa Yanga pamoja na engineer wote kwa ujumla.
Watatakiwa wajiuzuru.
Kujiuzuru kwao, nadhani kujitathmini wao wenyewe.
Sawa sawa.
Yaani Simba inachukuaje ubingwa kwa Yanga hii ambayo ni bora katika maeneo mengi kuliko Simba? Maana yake itakuwa ni anguko ndani ya Young Africans kwamba kuna jambo haliko sawa.
Sawa sawa.
Unanipata vizuri?
Pata vema.
Na utakuja kuyasikia mengi.
Sawa sawa.
Na ikitokea Simba imechukua ubingwa msimu huu mbele ya Young Africans, tutakwenda kujua GSM kwa nini huko Yanga na anafanya nini. Na utakwenda kuyajua mengi tu. She, mafanikio kwenye vilabu vyetu yanaficha mauzauza mengi sana.
Kwamba kuna
Mengi sana. Mfano, wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, walikuwa kwenye mchakato wa mabadiliko.
Yeah, transformation.
Kila mwana Simba ambaye alikuwa ukimwambia jamani, mchakato wenu vipi, kama upo asilimia 97 bado tatu.
Bado tatu.
Mpaka leo hii.
Mwaka wa 4.
Si ndio? Leo hii wana Simba baadhi yao wanaweza katoka hadharani na kusema bosi hatoi hela.
Yeah.
Na mimi namuunga mkono kama Mo hatoi pesa kweli Simba, kwa sababu hauna pa kumkamata. Mmesaini wapi?
Mmesaini wapi?
Mmekubaliana udhamini wa shilingi ngapi? Anatoa kiasi gani?
Wanamuita tajiri wa heshima.
Unanipata vizuri? Ile ilikuwa ni ya uchawa ile. Ule rais wa heshima, kile kipengele kimewekwa ili Mo asiporochoke.
kama sehemu uchawa.
Ili Mo awe na nguvu ya kuwepo Simba Sports Club.
Okay.
Wewe unataka kuona matajiri ambao wanataka Simba uko Mo peke yake.
Okay.
Lakini akatengeneza mazingira, jamani, kwenye katiba yake ni kipengele cha heshima, rais wa heshima. Rais wa heshima
unaweka nini?
Rais wa heshima. Rais Samia amepewa udokta.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Kwenye njia hana mamlaka.
Ana mamlaka.
Wote si mnajua ni rais?
Yes.
Sasa lakini mamlaka yake yapo kikatiba.
Yeah, sure.
Wanapata vizuri? Njoo kwa Mo Dewji.
Kwa hiyo tunaweza kusema kuna chupli.
Ziko nyingi sana.
Janja janja.
Ziko nyingi sana. Wewe mlete mwana Simba yoyote hapa. Aseme Mo ana mkataba na Simba shilingi fulani. Mkataba huu hapa.
Soleka bilioni 20 zile.
Ziko wapi? Bilioni 20?
Ukiwauliza
Ulimsikia mwenyewe Mo kasema ametumia zaidi ya bilioni 80 sio huko. Zaidi ya bilioni 80 huko. Sasa bilioni 20 kwa bilioni 80 ipi nyingi?
Kwa hiyo haya yote tutajua baada ya mnyama kukosa ubingwa.
Ndio na kwa Simba msimu huu. Unajua viongozi wa Simba wajanja sana. Hawa walishawahi mapema baada ya kuona bei ya wachezaji bora barani Afrika imechangamka.
Okay.
Unaipata vizuri?
Kawaida.
Jamani, sikilizeni, sikilizeni. Tuwaambia watu sisi tunaandaa timu. Tunaandaa timu kwa sababu gani? Timu ambayo ina mkwanja kweli. Timu ambayo imeshiriki robo finali tano. She, yani sasa hivi Simba ilibidi tuwaone wachezaji ambao wamesha robo finali kama 8 6 wako pale. Ambao wamewasajili kweli na umewaona. Wewe au ulikuwa unamjua?
Sikumfahamu.
Ado tuulizane Ateba mlikuwa mnamuona Ateba nyie? Huyo Mkwala mlikuwa mnamuona Mkwala. Lakini ndio maana nikasema ni swala kuchekecha tu akili. Hii timu imeshiriki robo finali 5. Ukimuondoa Ukimwondoa Aubin Kramo ambaye alitoka robo finali kama sokosea nusu finali, hakuna mwingine.
Fabrice Luamba Ngoma anasema
Kashachoka wewe, kashachoka she.
Maji ya jioni.
Ngoma she, yani Simba bila mchukue Ngoma yule wa Vita Club, sio huyu.
Zile. Kabla hajaenda.
Manake Simba ingekuwa kweli imeingia sokoni kutafuta midfield ambao likinda, linaujua kabisa mpira, lina exposure, lina miaka 26, Ngoma acheze Simba. Unanipata vizuri?
Debora anakuwa
hamna mtu pale wewe, hamna mtu.
Debora hamna mtu.
Anakuwa wapi?
Si anakuwa unyamani wakati Ngoma anamaliza maliza.
Nisikilize, nisikilize. Yule Ngoma. Ngoma yule bado Simba wana kila sababu ya kumpata mbadala wa Fabrice Ngoma. Debora Mavambo bado ukiangalia ubora wake hamfikii Fabrice Luamba Ngoma. Maana yake nini? Kazini kuna kazi ya kuingia sokoni kuleta mchezaji mwingine wa level ile.
Okay.
Ngoma amini Debora Mavambo pasi zake ukiziangalia kwa asilimia kubwa ni 50 kwa 50, kila mmoja apate square pass. Ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma yeye anapiga pasi chonganishi. Usione Simba anapata penati nyingi ni kwa sababu ya Fabrice Luamba Ngoma. Sio Debora Mavambo. Eleweni Kiswahili. Unanipata vizuri?
Chuma kinaongea.
Manake kuna kila sababu Simba wewe ukitaka uone yule Ngoma yule apotee au apate majeraha, robo finali Simba ifuzu.
Yeah?
Kwenda nusu finali haifuzu. Una nani?
Yaani mfano leo hii Debora pap.
She, Debora si huyu alianza kucheza?
Ghafla.
Si ndio? Kwani Debora Mavambo wa mechi ya kirafiki ile ya Simba Day, si kwa mechi ambayo ni ya kawaida. Oya, sikilizeni, msituharibie shughuli. Chezeni vizuri, leo ni sherehe.
Tumewapa kila kitu.
Zikaja mechi serious. Mnamuona Mavambo?
Chari.
Ah, mnamuona?
Ngoma anasema anatafuta mkataba mpya anaupiga mwingi.
Hata kama atafuta mkataba mpya, ukiangalia asilimia kubwa mchango mkubwa ambao ameutoa Ngoma ndio ushindi wa Simba mpaka dakika hii.
Yeah.
Sio Mavambo. Unaelewa vizuri? Mavambo yeye ni ball dancer tu. Unanipata vizuri? Ni ball dancer tu. Lakini kwenye kuisaidia timu, acha na mechi ya Coast hiyo. Wewe mechi ya Simba nanga mweke Mavambo na Fab, na una Yusuf Kagoma. Uone hapo. Utaona kabisa uwanja umeinama hivi. Watu wanakuja kupeleka moto.
Sawa sawa.
Kwa nini? Ni kiungo ambaye yeye anajua sana kupiga pasi square na hana ubora wa kukaba. Hana ubora sana wa kupiga pasi accuracy kwa asilimia kubwa, tofauti na Ngoma.
Ubora wake haujulikani.
Yaani ubora wake sio hujulikani, ni wa kawaida. Hujulikani kivipi? Yaani sasa unasema unajua Mkude ni kiungo mjanja mjanja. We mpuzi ni hakuna kiungo mjanja mjanja. Tunazungumzia quality ya mchezaji aliyokuwa nayo. Anapiga pasi accuracy elekezi, pasi chonganishi deep. Unaweza hili kiungo sasa hili.
Bwana Chuma umesema ya Simba anaingia kama akiwa kama underdog.
Yeah, ni ukweli sio pingi.
Dakika 90 tunaenda kuumaliza mchezo.
Yeah.
Kwa maono yako, kwa utaalamu wako, nani anaondoka na alama tatu tarehe 8?
Sasa kusema nani anaondoka na alama tatu tarehe 8 nitakuwa mganga. Lakini kiuhalisia ndio maana ndio maana hata kama kiufundi.
kiufundi Sasa unaviangalia vikosi vyote.
Huwezi ukasema hicho kitu. Huwezi ukasema hicho kitu. Kweli Young Africans imekuwa ni mwenyewe kwenye mechi ambazo zimepita. Ndio maana nikasema hii mechi Simba imeimarika licha ya kuwa bado ina changamoto. Na hata kwa Yanga nao wameimarika. Yanga iliyofungwa na Azam sio hii.
Sio hii.
Unanipata vizuri? Ndio maana nikasema Simba inaingia kama underdog kwenye hii game. Lakini Young Africans lazima iheshimu Simba.
Sawa sawa.
Kwamba ni moja kati ya timu giant Tanzania.
Sawa sawa.
Yanga inaingia kama giant, lazima iheshimu Simba.
Sawa sawa.
Haya kusema nani anakwenda kufungwa si kimekwenda kimerudi, mnifuate baada ya game.
Basi.